Hello guys, ni Millionaire Cap here. Sasa leo nimekuja na njia ambayo ni rahisi sana. Kama bado unaendelea kupoteza pesa kwenye forex trading, jaribu baadhi ya njia hizi na jaribu kuziunga na pamoja na video za nyuma ninazofundisha, utapata matokeo mazuri. Ya, na pia nipende kuambia kwa wale ambao walokuwa wanaulizia kuhusu mentorship, na wajulishe kuwa kwa sasa mentorship nafanya free classes, lakini make sure una mtaji wa kuanzia USD 100. Kwa hiyo kwa yeyote atakayehitaji kuanza, make sure unanitafuta na unajulisha kama una USD 100, then nitakupa process jinsi gani unaweza ukajiunga na online mentorship. Sasa bila kupoteza muda, leo acha tuanze. Ya, katika hichi kitu tunachoenda kujifunza leo kinajulikana kama inverted hammer. Ya, inverted hammer ambapo ukiambiwa inverted hammer inamaanisha kwamba nyundo iliyogeuzwa au kitu kichoka kama nyundo. Katika hii forex trading kuna baadhi ya indicators ambazo zinajulikana kama inverted hammer. Kuna indicators nyingi, lakini leo tutaenda kujifunza indicator moja tu ambayo inaitwa inverted hammer, na hii umbo lake huwa inakaa kama nyundo. Nadhani kila mtu anajua jinsi gani nyundo ilivyo. Kwa hiyo sio kama kendo tu kama kendo. Utaangalia ambayo ilokaa kama nyundo ndio hiyo jinsi inavyokuwa inverted hammer. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutaenda kuonyesha mfano kwenye chart ya kama hapa. Ikitokea inverted hammer, tuchukulie market ilikuwa inaelekea juu. Ukiona umeona inverted hammer katika mara nyingi usije ukachukua kila sehemu. Hizi tunazichukulia kwenye swings kama swing high au swing low, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiangalia hapa ilikuwa kwenye high, ikatokea hii inverted hammer. Let me zoom ili pate kuona vizuri. I mean, kitu kama hiki hapa. Hapa tulikuwa tupo kwenye high na kilitokea kitu kama hichi, labda let's assume hapa high kabisa hapa ilitokea hii inverted hammer ambayo imekaa kama nyundo ambayo imegeuzwa kama unaona, ambapo baada ya kutokea hapa market kweli ikaja ika reverse. Hapa ilikuwa inaelekea juu, baada ya kutokea hii ikaanza kushuka. Kwa hiyo inamaanisha ukiona sehemu ya juu kama hivi inamaanisha soko litaenda kushuka, na ukiona sehemu ya chini kwenye swings low kama hivi inamaanisha market itaenda kupanda. Huu ni mfano, hapa ilikuwa kwenye high. Tukija labda tukitafuta kwenye baadhi ya mifano mingine, labda tuchukulie let's assume tulikuwa tupo hapa, ilitokea maeneo haya. Ukiangalia kwa hapa market ilikuwa inashuka, lakini baadaye kutokea market ikaenda juu. Kwa hiyo usichukue kila sehemu, make sure unaangalia kwenye highs or low. Mifano mingine yani mara nyingi huwa inatokea. Tukija kama hapa zilitokea hizi hapa, huwa zinakaa kama nyundo. Chini zina body kubwa, juu huwa ni hamna kabisa au huwa ni ndogo, au sometimes huwa body hivi kubwa, huku inakuwa ni ndogo, I mean hamna kabisa au ni ndogo. Kwa tukija kuangalia mfano hapa napo ilitokea ambapo ilikuwa ni inashuka chini, baada ya kushuka chini hapa kaanza ikapanda juu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Labda kwa wale ambao kidogo wana vichwa vigumu au kidogo kuna ugumu bado hawajaelewa, naonyesha baadhi ya mifano ambayo inakuwa. Mfano kama hiyo ikiambua inverted hammer ni kama hii hapa nyundo. Tuchukue kama hizi nyundo ambazo mara nyingi huwa zinatumiwa kwenye quotes. Hizi naweza nikasema kitu kama hiko, mfano mzuri ni hizi nyundo. Tukija kwenye mfano wa hizo candlestick, labda ambapo muonekano wake unaonekana vipi, naweza kusema muonekano wake huwa inaonekana kama hivi. Yeah, muonekano wake huwa inaonekana kama hivi, na hii ndio inverted hammer ambapo kwenye high huwa kitakaa kitu kama hichi kitokea juu. Yeah, na kwa zile kwa za chini huwa kitu kama hichi. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe, na inaweza kusema inverted hammer ama shooting star, ni juu yako mwenyewe utaangalia. Jaribu kutumia strategy hii na baada ya muda utakuja kunipatia majibu kama imefanya kazi kwa kutumia indicator ndogo ndogo kama hizi ama haijafanya kazi. Have a nice day.